E bwana, siku ya kivumbi na jasho imetamatika hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa robo fainali, mchezo wa pili kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers United. Na siku hiyo imetamatika ikiwa ni siku nzuri sana kwa wapenzi wa michezo kwa hapa nchini Tanzania, ambapo klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, na pia sio tu Tanzania lakini ni Afrika Mashariki ndo klabu ya kwanza kufanya hivyo. Na hiyo ni baada ya sare walioipata leo dhidi ya Rivers United na kufanya aggregate kuwa bao 2-0, mabao mawili ya Fiston Kalala Mayele yaliyopatikana katika mechi ya kwanza huko Nigeria yameivusha klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kwenda katika hatua ya nusu fainali. Na nusu fainali watakutana na timu kutoka South Africa ambayo inajulikana kwa jina la Marumo Gallants, ambayo wenyewe wamefuzu baada ya kuindoa klabu ya Pyramids kutoka nchini Misri kwa aggregate ya bao 2-1. Na baada ya historia hiyo kuandikwa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo na kwa sasa amefungiwa, Haji Sunday Manara, ametoa hisia zake mara baada ya mechi hiyo kumalizika. Manara anasema hivi: Alhamdulillah, semi final is not for everyone, we are young Africans, akimaanisha kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu na akisema kuwa hatua ya nusu fainali sio kwa kila mmoja, na kumalizia kusema wao ni Dar es Salaam Young Africans. Akamalizia na kuweka emoji ya mtu aliyeshika kombe kusherekea hiyo mafanikio hayo makubwa katika klabu hiyo na kwa upande wa Tanzania pia. Sasa nimekusogezea baadhi ya comment kuhusiana na hiyo historia ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameandika kwa kufuzu hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tukianza na huyu anajiita Mlimba, yeye anasema hivi: klabu kubwa ya mpira ni moja tu Tanzania nzima, nayo ni Young Africans. Wakibisha posti matokeo ya upande wa pili, Haji Sunday Manara. Mwingine anaitwa Lubuv Life Coach, yeye anasema hivi: hongera mtani, ila mama alibeti. Lakini pia namuona anaitwa Alsayo, yeye anasema hivi: mchungaji wako alitabiri unakula tano, vipi vipi leo, au ulipeleka sadaka nini kupunguza idadi? Mwingine hapa anaitwa Asman Aisha, yeye anasema hivi: sio kila nusu fainali ni ya kila mtu. Mwingine pia anaitwa Anna Akio, yeye anasema hivi: yes, semi final is not for everyone. Pia namuona hapa anaitwa Habib Yaya, anasema hivi: Yanga wameweka rekodi na historia mpya, kwa mara ya kwanza wanafika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya shirikisho, jambo lililotushinda sisi Simba mwaka jana. Yanga wameliweza vizuri mno, rasmi kimataifa tunawakilishwa na Yanga, nendeni mlilete Tanzania kombe hilo, hongera watani. Na wa mwisho hapa anaitwa Yon Fausi, yeye anasema hivi: yes we are Young Africans, akamalizia na kuweka emoji ya moto. Na hizo ni baadhi tu ya comment kuhusiana na hiyo historia ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameandika hii leo baada ya kufuzu hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza katika nchi yetu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, baada ya kuiondosha klabu kutoka Nigeria, klabu ya Rivers United kwa matokeo ya jumla ya aggregate bao 2-0, ambapo hii leo wamepata sare ya bila bila na matokeo ya ugenini yamewabeba klabu hiyo na kufuzu hatua hiyo ya nusu fainali. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo historia ambayo klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameandika, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.